Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo.
Wanaume kazi yao ni nini kwani?
Umekucha.
Si ni kupeana mimba.
Tumeona vile amekonda. Mpaka masikio inafanya nini?
I am intelligent to know when to cut down on weight.
Hii gym anaendanga inanyonga mpaka nywele.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Na mupunguze kukula chakula mingi.
Sasa mbona unamtusi Matiang'i na ni Gachagua alikutusi? Si unafaa umtusi yeye ama unamuogopa?
Mimi ndio dawa ya Kasongo.
Ati umesema ni
Akisikia mimi anahara.
Ati akikusikia anahara.
Asubuhi na mapema.
Unamaanisha nini?
Kuhara mapema.
Come again.
Kuhara mapema.
Bwana Rais, unaulizana nini na Riggy G?
Ako na pepo.
Pepo gani?
Ya ukabila na chuki na kisirani. Natuambia nini kama Wakenya?
Ona umekasirika vile nilitaka.
We will not allow you to mislead any community.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Kwani mmempangia aje?
Tutakuanika na hii vijana wangu hawa.
Bwana, si mtamkondesha?
Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini?
Rais, unasikia haya?
Ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto amekonda.
Na bado.
Ei, ati na bado.
Bado.
Sasa wewe unaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight.
Hii gym anaendanga inanyonga mpaka nywele.
So that I can concentrate on what I want to do.
Unamaanisha nini, Kasongo?
I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako.
Tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror.
Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu.
Wende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati.
Be careful.
Mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
Tafuteni gym kwanza muende mufanye exercise kidogo. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati.
We don't do that here.
Na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muwache kulala kwa huko.
Kama hujui Kiswahili sema ufundishwe, si ndio wenye Kiswahili.
Kwa huko.
What are you saying?
Kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
Some of you actually think that fat is a disease.
Ndio. Use your head, my friend.
Now let me tell you something.
Continue.
When you see somebody fatting, congratulate that person and tell them, my sister, my brother, you are very healthy.
Unaona ile ujinga iko.
Sasa mbona unamtusi Matiang'i na ni Gachagua alikutusi? Si unafaa umtusi yeye ama unamuogopa?
Mimi ndio dawa ya Kasongo.
Ati umesema ni
Akisikia mimi anahara.
Ati akikusikia anahara.
Asubuhi na mapema.
Unamaanisha nini?
Kuhara mapema.
Come again.
Kuhara mapema.
Riggy G, basi we ni mkali.
Sitaki kufanya kazi ingine sasa.
Mbona?
Ni kunusa nusa kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza.
Oh, kama venye umefanya Nairobi Hospital.
Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital.
You cold-blooded thief.
Wewe mwizi!
We will not allow you to mislead anybody in Kenya.
Wewe muongo!
You are not going to be anything in this nation.
Wewe Arap Mashamba!
You belong to the rot in jail.
Aende asiende?
Atembee asitembee?
Atembee asitembee?
You cold-blooded thief stealing from your own brother, from orphans, from widows.
What?
You want to give us a lecture?
What is the meaning of this?
Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani?
And I've decided that I want to die.
That is a miracle.
Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo.
Wanaume kazi yao ni nini kwani?
Umekucha.
Si ni kupeana mimba.
Sasa makosa iko wapi?
I wonder.
Hiyo sio makosa.
Watoto wadogo age gani?
Na rika ya mtoto wake. Alafu anaenda anaua waua hawa watoto.
Kasongo amechanganyikiwa.
Unamaanisha nini?
Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya.
Alafu unatuambia mambo ya mauaji.
Wewe uliua vijana yetu ya Gen Z.
You cold-blooded murderer.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Damu yetu unataka mpaka siku gani wewe Kasongo?
Heartless character.
Wewe mwizi.
You want to tell us, you want to mislead our nation.
Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye.
Kwani ulikuwa unamtaka wapi?
Ameteremuka chini.
Really?
He is no longer presidential. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential.
Mwanzo rais, address hii issue ya Nairobi Hospital. Nasikia una force kupatikane vacancies tatu weke watu wako.
Let me say from here in Mount Elgon.
Continue.
Senior doctors from Nairobi hospitals approached me.
Approached you so that
to save Nairobi Hospital from conmen.
Why can't you focus on Kenyatta National Hospital and leave Nairobi Hospital alone because it is a private institution?
Nairobi Hospital is a public institution.
Hakuna, hiyo ni uongo.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Nalalamika just like a concerned Kenyan.
Find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital.
Last time I checked, we have to inquire accountability from you.
Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamujui nini naendelea.
So tunafaa kuuliza nani?
Daktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi.
Na si hao madaktari ndo walikuwa na malalamishi dhidi yako?
Wacheni ujinga.
Hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital.
Why?
Tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home.
Hey, Rice, and so what have you decided?
There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over.
By who?
By conmen.
So
all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed.
Sasa hapa tutaamini Riggy G ama Kasongo?
Nairobi Hospital, mi mwenyewe na wakili Njiru ndio tukachelewa kidogo. Tulipitia Pangani Police Station.
Mkapata?
Kampata Mheshimiwa Chris Mbichage. Akatuambia wazi, mimi nimeletwa hapa na DCI. Nimeambiwa na arresting officer kwamba William Ruto ndiye amesema nishikwe.
Ninaona tunaenda kukua watu plalifaki.
Mimi nitatoka hapa niende.
Walai rais.
Mwingine achukue asonge.
Kwani kazi imekushinda ama?
Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku?
Kwenda huko na unadai kwenda.
Na lakini si wewe huwa na bidii sana. Bana, hadi mi usema Mungu akiweza tu choka akupee tu nafasi umshikilie kuongoza mbingu, dunia na vyote vilivyomo uongoze, bado utafanya.
Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii.
So you mean unaweza shikilia Mungu aende off?
Si ndio?
Hey!
Nyamaza mamo.
Rais Ruto ni fire, si fire.
We nyamaza, hujatajwa.